You stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy, or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know.
Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila siku during msimu huu wa sikukuu wa Christmas. Inaitwa Vlogmas. Okay, so guys, sasa hivi ni mchana, ya ni saa 6 kama dakika 40 hivi. Nilikuwa naangalia tu YouTube videos za YouTube. Yeah. So ninasikia njaa. Nilishatoa kitu ambacho nilikuwa napika leo, nilikuwa nataka nipike, nimeshatoa. Ni kiporo by the way. So viporo as in kwamba nilikula nikabakisha, hapana, ni vyakula, ni meal preps, ni chakula ambacho nilikiandaga nikaweka kwenye friji. Nadhani ni sijui ni mboga zinanichanganyaga nikishazichanganya, lakini najua na mboga ya majani pamoja na nyama. Hii ni nyama ya mbuzi yani. So nachotaka nataka nikaange ndizi. Nataka nipike ugali but no. Nitakaanga ndizi nile pamoja na ndizi. I'm thinking. Yeah. Nitakaanga ndizi then nipike pamoja na nipashe sasa. So nipike nipashe. Nitakachopika hapa ni ndizi tu, vingine vyote nitakuwa nitapasha tu. So by the way, come along with me. I'm really nimechoka, sijui nimechoka nini, but I'm tired. But okay, let's go.
You said that you needed me, like a cargo, you will carry me. I just hope you know my depth, even though it makes no sense. Sometimes I'm broken, too much of emotion.
Okay, nimeshapaka mikono yangu mafuta. Kinachofuata nitaanza kumenya hizi ndizi. By the way, nilijua kwamba nimetoa nyama ya mbuzi kama nilivyowaambia kwenye intro, but no, nilikuwa nimetoa samaki. Nilipoenda Moshi juzi nilimkuta mamangu alikuwa ameenda Tanga, akawa ameleta samaki, wakawa wengi, ameukaanga ameweka kwenye vifuko hivi kwenye friji lake. Nikamwomba ndo akanipa vifuko, baadhi ya vifuko. Na ndizi pia ni za Moshi, kinaitwa Kimalindi, yes, inaitwa Kimalindi. Okay. Kwa hiyo what I'm going to do, nitamenya hizi ndizi kihaya kwa kweli. Siso kama Kichaga, no, nitamenya kihaya because Kichaga is hard. Okay guys, so what do I want to talk to you about? By the way, mpaka sasa hivi kama unaangalia hii Vlogmas, I really hope you're enjoying. Okay? I really hope you're enjoying the Vlogmas. Okay, kama nilivyoonyesha kunanyesha, mvua inanyesha. Nina mashuka ambayo nimeanika, hope umeshaona hiyo video ya mashuka, na mashuka ambayo nilikuwa nimefua nimeanika nje. By the way, natakiwa niweke ndoo, hatuna maji na mvua inanyesha, so inabidi niweke ndoo hapo. Lakini sasa hivi natakiwa niacheache vumbi. No, jana usiku pia imenyesha, nadhani imeshasafisha bati. Nao ni muda wa kuweka ndoo.
I'm the one who's breaking hearts, one who's breaking hearts.
Mvua ni hata haieleweki kama inanyesha ama inatifua tu vumbi. Anyway, we are thankful. Tunamshukuru Mungu. Nilikuwa niko excited sana. I'm so excited kwa ajili ya mvua. Nilikuwa naongelea nadhani last video, the last video nilikuwa naongelea kuhusu mvua. Nilikuwa nasema Mungu wangu, I really want mvua. By the way, mvua ikinyeshaga huku By huku namaanisha Tabora, inakuwaga kwa sababu huku kuna majaruba, yani yale ile na zile zilikuwa zamani zamani, I think so walikuwa wanaoteshaga mpunga, kwa maji yana tabia kujaa na miundombinu tu they are not good. So kuna watu maji, yani kuna wenzangu maji yanaingia mpaka ndani kwao, yani mwingine hawezi tena kurudi nyumbani hivyo, hawezi kwenda, yani maji yamejaa. So inakuwa it's not good, but what can we say? Hivyo we are thankful, we are thankful, tunamshukuru Mungu. So na leo ndizi, we are talking about Vlogmas. Na washukuru wote mnaoendelea kuenjoy Vlogmas. I'm also enjoying. I'm also enjoying. Nataka nifanye natimiza, nimeshatimiza by the way miaka 5 on YouTube. Nimetimiza tarehe 5 Disemba, ndio ilikuwa ni miaka yangu 5 tangia nimeanza kufanya YouTube, and I have enjoyed tangia nimeanza kufanya YouTube. Okay, kuna I have my low times ambazo muda ambao nimejisikia, but kuna vitu nimeona kwamba nisivipe focus on. The only thing that matters ni kwamba I love this. I love talking to the camera. I love creating videos. I love kwamba tukidiscuss me especially with other women, tukiongelea about chakula, kuhusu nyumba, kuhusu usafi, kuhusu kupanga vitu, kuhusu nywele, kuhusu vitu tofauti tofauti. Napenda when I catch up with people and we talk about that. Okay, by the way, ngoja niendelee kuweka ndizi. Mafuta yameshapata moto. Nitaweka
Would you stay till the morning light, or would you follow me?
kama mnavyoona ndizi hizo hapo nakaangika vizuri.
Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right.
Okay. Yep.
We'll find the
Nimeshaandaa kitunguu. By the way, nimeishiwa vitu jikoni kwangu. Kwa hiyo hapa kama unaona na nyanya, kitunguu na hiyo hoho ya njano. Nimeishiwa. Yeah, nimeishiwa. So shopping tutafanya soon. Okay. So nataka nianze kupika hapa. By the way, nimekuja kuangalia, nitatengeneza tu hii rosti kidogo ya kulia ndizi. Naweza kusema ingekuwa ni kachumbari, lakini nitatengeneza karosti. By the way, ngoja nitumie mafuta ya nazi leo. Although I hate wasting my mafuta ya nazi. I will buy. Na mpango wa kununua. Since kutengeneza it's a hassle. Ya kutengeneza sijui kwa nini ni mazuri zaidi. By the way, hapa tunaenda express. Mwendo kasi. Faster faster. No kuremba.
morning light, till the morning light.
Naona ndizi tayari.
Yeah. Maybe I'm just too weak, maybe I'm just afraid of being alone. Well, I don't care, 'cause right now I feel the love that we said we would burn. Oh, I know that you feel it too. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, you see that you miss me. Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Stay till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy.
Okay.
Or would you stay with me now till the morning? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight.
Chakula hiki hapa na Pepsi ilikuwa imebaki kidogo. Kula na Pepsi. And sina pilipili. Na nina tomato sauce tu kwenye fridge, na nilikuwa sitaki kutumia tomato sauce, so hii pilipili mwendo kasi ndo nitaipasua. And Thank you so much for watching. Pia don't forget to thank God. Sasa kumshukuru Mungu kwa kuniamsha, kwa kunitoa kitandani na kwa kuniambia Haika, go and make them a video. Okay? Go and create a video. So we thank God. I thank you kwa kuangalia mpaka hapa. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena kesho. Bye.
I can see that you miss me.